Ufunuo wafunua hila za nabii wa uongo. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza fungu la 3, Biblia inasema heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu sana. Neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo linaagiza watu, linawaambia watu kuna mibaraka katika kusikiliza habari za Ufunuo. Kuna mibaraka katika habari za kusoma kitabu cha Ufunuo. Kuna mibaraka katika kuyatenda yaliyo katika kitabu cha Ufunuo. Kwa nini? Kwa sababu wakati upo karibu. Ndiyo, wakati upo karibu. Na hivyo kitabu hiki cha Ufunuo kinatufunulia hila hizo za nabii wa uongo. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 kuanzia fungu la kwanza mpaka la 12 hivi, kitabu cha Ufunuo kinamzungumzia mpinga Kristo. Leo hatutazungumza habari za mpinga Kristo, siku moja mbeleni tutajifunza mpinga Kristo ni nani. Na hivyo Biblia inatuambia mpinga Kristo kuna mwingine atashirikiana naye. Nani huyo? Nabii wa uongo. Katika Ufunuo 13, 12 mpaka 13, Biblia inasema naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza, yani mpinga Kristo mbele yake, naye aifanya dunia yote na wakao ndani yake wasujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye afanya ishara kubwa, yani huyo nabii wa uongo afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu mbele za wanadamu. Naye awakosesha wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya yule mnyama. Sasa nisikilize, Biblia inapozungumzia habari za huyu mnyama, nimewambia tutajifunza siku moja, ila huyu mnyama ndiye mpinga Kristo. Biblia inatuambia mpinga Kristo hatafanya kazi peke yake. Sasa Biblia inatuambia huyu nabii wa uongo jumlisha mpinga Kristo jumlisha mwingine utamuona hapa, watatengeneza utatu bandia ambao utatu huo utakuwa umoja wao utakaounda jeshi la mwisho la shetani duniani dhidi ya watu wa Mungu. Sasa mtumishi, unazungumza nini? Nataka nikwambie nabii wa uongo ni muhimu mno kujua namna ya kumtambua, maana atatumika vizuri mno na mpinga Kristo ili kuufikisha ulimwengu huu katika wakati wa taabu ambao dunia haijapata kuuona. Ufunuo sura ya 16 kuanzia 13 mpaka 14, Biblia inasema nikaona roho tatu za uchafu zilizotokana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka, katika kinywa cha yule mnyama, katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote na kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mwenyezi. Hivyo Ufunuo inatuambia kutakuwa na umoja kati ya roho ya joka. Napozungumza joka, tulijifunza joka ni ishara ya shetani, Ufunuo 12:9. Na hivyo roho hizi za shetani ndizo roho ambazo nilianza kuwaeleza kwamba zinatengenezwa katika kundi la umizimu huko kwa watu wanaojiita waganga wa kienyeji, wachawi, wasoma nyota, watu wanaofanya ushirikina, wote wanaangukia katika kundi la umizimu. Lakini nafasi ya pili ama wa pili katika utatu huu bandia ni mnyama ambaye nimekusha kuambia ndiye mpinga Kristo, ambaye siku moja tutajifunza habari zake. Lakini watatu anayekamilisha umoja huo ni nabii wa uongo. Na hivyo Biblia inasema roho hizi tatu zitafanya ishara na miujiza na maajabu makubwa sana katika dunia hii, na itakuwa ya kwamba hata yumkini wateule wanaweza kudanganywa. Na hivyo Ufunuo imetupatia maonyo ya kwamba nabii wa uongo atakuja na hila kubwa katika wakati huu wa mwisho. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza, andika mafungu haya yatakusaidia. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 fungu la kwanza, Biblia inasema Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetoka kwa Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Kitabu cha Ufunuo kinatuambia ya kwamba manabii wa uongo watatokea na watafanya kazi kudanganya watu wengi, kuwaita, kuwavuta katika kambi ya mpinga Kristo. Lakini Yohana anatuambia tayari manabii wa uongo wengi wameshatokea duniani. Na hivyo anasema msiamini kila roho, bali zichunguzeni. Nisikilize vizuri. Jana niliwaambia ya kwamba ikiwa neno lolote la maandiko ya kidini halitathibitishwa na Biblia takatifu, hilo neno halitoki kwa Mungu. Na hivyo Yohana anatuambia kwamba ni lazima tujifunze kuzijaribu roho. Unasema unamaanisha nini? Ni lazima, Biblia inasema lazima tuchunguze, tufanye utafiti, tujue kutofautisha kati ya nabii wa kweli ama nabii wa uongo. Twende mbele. Katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 fungu la 28 na la 29, Mungu anatoa ahadi ya kwamba katika siku za mwisho atamimina kwa wingi Roho wake Mtakatifu, na hivyo kutakuwa na manabii. Yoeli 2 fungu la 28 na 29, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wakike watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Kwa hiyo unabii unatuambia ya kwamba katika siku hizi za mwisho manabii wa kweli watakuwepo, kwa sababu Roho wa Bwana atamiminwa kwa wingi. Lakini siku hizi za mwisho Yesu katika Mathayo 24:11 anatuambia na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Na hivyo ni lazima tujifunze kutofautisha, lazima tujue namna ambavyo Biblia imeweka kanuni za kutofautisha kati ya nabii wa kweli na nabii wa uongo. Biblia inatoa angalizo hili katika Mathayo sura ya 7:15. Anasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Na hivyo katika Wathesalonike wa kwanza 5:20-21 anasema msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Kwa nabii wa uongo atakavyokuja, hawezi kuja kama nabii wa uongo, lazima ajifunike na nuru ili asigundulike, asijulikanike. Ndiyo maana Paulo anasema zijaribuni roho zote. Sasa nikueleze hili mapema. Nabii wa Mungu anaweza akawa mwanamke, anaweza akawa mwanaume. Hakuna mipaka. Sio tu wanaume ndio wanaweza kuwa manabii, hata wanawake wanaweza wakawa manabii. Lakini pia umri nao haujalishi. Mungu anaweza akachagua nabii akiwa mtoto ama akiwa kijana ama akiwa mtu mzima. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza 3:20, Biblia inaeleza habari za manabii. Nao Waisraeli wote toka Dani mpaka Beersheba walitambua ya kwamba huyo Samueli amewekwa nabii wa Bwana. Samueli alichaguliwa akiwa nabii akiwa mtoto kabisa. Kwa hiyo hii inatuambia kwamba Mungu anaweza akachagua nabii wa umri wowote ule. Jinsia je, wanawake wanaweza wakawa manabii? Waamuzi 4 fungu la 4, basi Debora nabii mkewe Lapidothi ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule. Kwa hiyo Biblia, Agano la Kale kulikuwa na manabii wa kike. Agano Jipya je, Luka 2:36, palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake. Kwa hiyo hata Agano Jipya linatuambia wanawake pia wanaweza kuwa manabii. Kumbuka somo la leo linasema Ufunuo wafunua hila ya nabii wa uongo, na tutajibu swali muhimu, namna ya kutofautisha kati ya nabii wa kweli na wa uongo. Maana sasa hivi imekuwa ni kasumba, mtu akijua tu kuhubiri anajenga kanisa, anaweka bango mtume na nabii, mtume na nabii. Leo nitakufundisha namna ya kutofautisha. Sasa yako mambo manne, matano mpaka sita ambayo Biblia inayataja kama vipimo vya kumtambua nabii wa kweli. Na inaposema nabii wa kweli, nazungumzia nabii yoyote anayejiita nabii. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza, kipimo cha kwanza, andika kipimo cha kwanza cha kugundua nabii wa kweli ama wa uongo. Kipimo cha kwanza kinapatikana katika Yohana wa kwanza sura ya 4 fungu la 2. Nacho kinasema lazima nabii yoyote anayetoka kwa Mungu amkiri na kumwinua Yesu Kristo. Katika Yohana wa kwanza 4:2 Biblia inasema, katika hili twamjua Roho wa Mungu, kila roho ikilio ya kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatoka kwa Mungu. Na hivyo ikiwa nabii yoyote akajitokeza leo akasema mimi ni nabii, lakini akakataa ya kwamba Kristo hakuja kutoka kwa Mungu akauvaa mwili, nabii huyo kipimo hicho kinatosha kumuondoa kwenye equation ya kwamba nabii huyo hatoki kwa Mungu. Na utasema Agano la Kale je, ilikuwaje? Na leo nikwambie, katika Agano la Kale manabii wote walitangaza ujio wa huyu Yesu Kristo. Kwa hiyo kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya manabii wote wanamtambua huyu Yesu Kristo. Musa alimtabiri katika Torati 18 na manabii wengine kina Mika walimtabiri katika Mika 5:2. Ukiangalia Isaya alimtabiri katika Isaya 9:6 na Isaya 53. Manabii wote kina Zekaria, wote kina Yakobo, kila nabii wa Agano la Kale alimtabiri Yesu, na Agano Jipya pia vivyo hivyo wameendelea kumwinua Yesu. Na hivyo nabii yoyote asiyemuinua Yesu na ya kwamba Kristo amekuja katika mwili toka kwa Mungu, huyo sio nabii wa kweli. Kipimo cha pili cha kumtambua nabii wa kweli ama wa uongo kinapatikana katika kitabu cha Isaya sura ya 8 fungu la 20. Kipimo hicho kinasema ni lazima nabii wa kweli ainue sheria na neno la Mungu. Biblia inasema na waenende, katika Isaya 8:20, na waenende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi. Kwa hiyo mtu yoyote anayejiita ni nabii lakini ikawa hataki kuenenda sawasawa na sheria za Mungu, huyo hawezi kuwa nabii wa kweli. Maana nabii wa kweli, nabii wa Mungu, anafuata sheria zote za Mungu bila kubagua hata moja. Na sheria za Mungu zinapatikana katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 fungu la kwanza mpaka la 17. Amri zote 10 nabii wa kweli lazima azifuate. Na nataka nikwambie, manabii wengi wa leo wanaojiita manabii, kipimo hiki namba 2 kinawaangusha, kwa sababu wengi wamechagua baadhi ya amri na zingine wameziweka kando. Wanadai ya kwamba zimepitwa na wakati, ya kwamba zilikuwa ni za Agano la Kale, lakini zingine ndio wameendelea nazo, wanaacha baadhi ya amri. Na nataka nikwambie, Biblia imesema ikiwa hawaendi kwa sheria na ushuhuda, bila shaka kwao hapana nini? Asubuhi. Bila shaka kwao hapana asubuhi. Kwa hiyo nabii wa kweli lazima ainue sheria. Na ili kuthibitisha hili, Mungu alimfunulia Ezekieli katika kitabu cha Ezekieli sura ya 22 fungu la 26. Anasema makuhani wake wameharifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu, hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumia siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vichafu na vitu vilivyo safi. Wamefumba macho yao wasiangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao. Kwa hiyo manabii wanaokataa sheria za Mungu, Hao hawawezi kuwa manabii waliotoka kwa Mungu. Kipimo cha tatu, sema kipimo cha tatu. Kama unaandika, andika kipimo cha tatu. Lazima nabii wa kweli awaite watu katika toba. Lazima nabii wa kweli awaite watu katika toba. Matendo 3 fungu la 19. Msikilize moja kati ya manabii wa kweli. Petro anawaambia watu, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nafasi za kuburudisha kwa kuwepo kwake Bwana. Biblia inasema katika Yeremia 23:16 na 17, Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wanaowatabiria na kuwafundisha ubatili, hunena maonyo ya mioyo yao wenyewe, hawakuyatoa katika kinywa cha Bwana. Daima huwaambia wao wanaomdharau Bwana na kusema mtakuwa na amani. Nao huwaambia kila mtu atendaye kwa ukaidi wa moyo wake hamtapatwa na ubaya wowote. Sikiliza vizuri, nimekwambia nabii wa kweli lazima awaite watu kwenye toba, lakini nabii wa uongo yeye hajishughulishi na toba za watu. Ndiyo maana Yeremia inasema manabii wa namna hiyo tusiwasikilize, kwa sababu wao huwaambia watu waovu ya kwamba hamtapata na ubaya wowote. Huwaambia watu wanaotenda dhambi ya kwamba endeleeni, hawawapi maonyo. Injili zao ni injili za utajirisho. Injili zao sio injili za kuwafanya watu watubu dhambi wamrejee Yesu. Ni injili za kuwatajirisha, ni injili za kimafanikio, sio injili za kuwasogeza watu karibu na Mungu. Sisemi ya kwamba usifanikiwe. Ndiyo maana kila siku ninakuombea Mungu akufanikishe, lakini itakusaidia nini ukarithi dunia yote ukapoteza roho yako? Ndiyo maana Biblia inasema lazima watu tuwaambie watubu na waache dhambi zao, kwa sababu bila kufanya hivyo hata ukiupata ulimwengu mzima utapoteza roho yako. Kwa hiyo nabii wa kweli yoyote lazima awaite watu kwenye toba. Nasikiliza nikumalizie Yeremia hii 23, 21 mpaka 22. Yesu anasema nini ama Mungu anasema nini kwa manabii kama hao ambao hawawaiti watu kwenye toba? Wanawaambia tu kureni vitu najisi, kunyweni tu hata pombe. Kama unaoa wanawake wawili watatu, oa tu. Yani wao hawana shida. Kuna nabii mmoja nilimsikia yeye anasema ya kwamba akapata maono ili amuoe mke wa mtu wa muumini wake, na huyo muumini naye akasema naye, na mimi nimeletewa maono hayo hayo ya kuolewa na wewe mtumishi. Kisa hiko kimetokea hapa Tanzania kule Arusha. Yaani huyo mtumishi anajiita nabii, yeye alikuwa na mke na huyo mke aliyesema amepata maono naye ni mke wa mtu. Kwa hiyo yule mke akapata maono kwamba huyo mume sio wako, mume wako wa kweli ni yule nabii. Na nabii naye akapata maono kwamba huyo mke wako sio mke wako, ila mke wako wa kweli ni yule mke wa mtu. Maono hayo hayatoki kwa Mungu, yanatoka kwa shetani. Na Mungu anasema hivi katika Yeremia 23, 21, 22, mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio kusema nao, lakini walitabiri wala, lakini kama wangalisimama katika baraza yangu, ndipo wangaliwashika watu wangu na maneno yangu, na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Biblia inasema nabii yoyote lazima aite watu waache njia mbaya wamrudie Mungu. Kipimo cha nne cha kumtambua nabii ni wa ukweli au wa uongo kinatoka katika kitabu cha Yeremia 28:20 fungu la 9. Nacho ni hichi: lazima unabii wowote anaotabiri nabii wa kweli utimie. Nimesemaje? Unabii wa nabii wa ukweli lazima ufanye nini? Utimie. Yeremia 28 fungu la 9. Nabii atabirie habari za amani. Neno la nabii yule litakapotokea, ndipo nabii yule atakapojulikana ya kuwa Bwana amemtuma kweli kweli. Kwa hiyo unabii unaotoka kwa Bwana ni lazima utimie. Lazima utimie. Lakini sasa tunaona manabii wengi wamekuwa kama wasoma nyota.
Na tena jambo la ajabu, nao wamejiingiza katika biashara hiyo hiyo ya usomaji nyota. Utaona Mkristo kabisa, mtu wa Mungu anayesoma Biblia, naye anatangaza kusafisha nyota. Ni wapi kwenye Biblia kuna fundisho la kusafisha nyota? Hakuna. Concept ya mambo ya nyota ni concept ya kimizimu, ya kichawi kabisa katika mizizi yake. Ukisikia tu habari za nyota, sijui nyota ya ng'ombe, nyota ya punda, mambo hayo hayapo katika neno la Mungu. Chimbuko lake ni katika mizimu na ushetani. Lakini baadhi leo ya watu wa Mungu wanaoinua neno la Bwana, nao wameona kama kana kwamba waganga wanawapiga bao, nao wameanza maombi ya kusafisha nyota. Swali langu kwa manabii wao ni wapi kwenye Biblia kuna habari ya nyota? Hakuna. Lakini kana kwamba haitoshi, manabii hawa wa uongo ambao wanatoa unabii ambao hata hautimii, lakini wanaendelea tu, wanaendelea tu, wanaendelea tu kuwepo. Mmoja kati ya manabii ambaye anajulikana sana, ikiwa ulifuatilia siasa za mwaka 2016 kule Marekani, nabii mmoja mkubwa kule Nigeria anaitwa TB Joshua. Yeye alimtabiria ushindi Hillary Clinton. Akaposti pia katika peji yake ya Facebook ya kwamba Hillary Clinton atashinda uchaguzi. Lakini uchaguzi ukafanyika Marekani na mshindi akawa nani? Donald Trump. Biblia inasema unabii wa nabii wa ukweli lazima utimie. Lakini manabii wengine wengi wameendelea kutabiri. Yuko nabii mmoja hapa Tanzania aliwahi kuwatabiria waandishi wa habari ya kwamba ikifika mwezi wa tatu nyinyi nyote mlioniandika vibaya mtakufa. Lakini hakuna mwandishi hata mmoja aliyekufa. Na watu waliandika habari zake za kweli tu kwamba amelewa pombe, ametukana majirani. Akawatisha kwamba kwa sababu mimi ni nabii, mwezi wa tatu mwakani hamfiki, mtakufa. Lakini wote wanaendelea kula wali na maharage na afya njema kabisa. Haleluya! Unabii wa nabii wa ukweli lazima utimie. Lakini manabii wa babaishaji, unabii wao unapita, unapita, hauwezi kutimia. Na hivyo ni kusomee kipengele cha tano, ama fakta ama namna ya kuwatambua manabii wa uongo. Kipimo namba 5. Kipimo namba 5 kinatolewa na Yesu mwenyewe, nacho ni kuwatambua kwa matunda yao. Mathayo 7:15 mpaka 20. Biblia inasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma dhabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu hauwezi kuzaa matunda mazuri. Na kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na utupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Kwa hiyo ili mtu athibitike kuwa nabii wa kweli, lazima maisha yake kila mtu ashuhudie ya kuwa kwa kweli huyu ni mjumbe toka kwa Bwana. Haleluya! Hatutegemei kusikia nabii anayejiita nabii amewajaza mimba waumini wake. Kuna siku nikipita kwenye magazeti nikaona nabii mmoja amejaza mimba karibu washiriki 20. Naye anajiita nabii wa kweli. Sasa sijui anasema Roho Mtakatifu, wanajua wenyewe. Lakini manabii wengine tumeendelea kusikia habari zao mbaya. Wengine tumesikia namna walivyokuwa walevi wa kupindukia kiasi cha kwamba wanaleta kero hata kwa majirani zao. Nao wanajiita manabii wa kweli. Anasimama anataja jina la Bwana, akiondoka mimbarani anaenda kilabuni, anakunywa pombe, analewa, na akifika mtaani, kwa sababu Mungu hamfichi mnafiki, uovu wake unasambaa. Na kwa sababu sasa hivi tuna mitandao ya kijamii, basi kila sehemu Habari zinafika. Ni mara ngapi tunasikia ya kwamba watumishi wa nabii fulani wakiwa wametuma nabii huo wamevamia mahala fulani na kuwakatakata mapanga watu fulani waliozaniwa wamevamia mashamba yao. Ni mara ngapi tumesikia habari mbaya zinazohusu watu wanaojiita manabii? Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao. Matendo ya nabii wa kweli lazima yathibitishe ya kwamba ametoka kwa Mungu. Haleluya! Hatutegemei kuona nabii, mtu anajiita nabii halafu anafanya vitu vya ajabu ajabu katika jamii. Haiwezekani. Kule Kenya alitokea nabii mmoja, ngalikuwa nafubidisha usiku, ningewaonyesha katika projekta, ambaye yeye alifika mtaa fulani akakuta kuna makahaba, akamchukua mmoja akatoka shoti naye. Baada ya hapo akamwambia, nitakulipa uje kanisani kwangu upindishe mdomo namna fulani, alafu mimi nitafanya kama na kuombea, alafu utarudisha mdomo wako kawaida, ionekane nimekuponya. Na dada yule akafanya kama alivyoelewana. Habari hiyo ilionyeshwa na NTV, imesambaa sana YouTube, na nadhani baadhi yenu mmeiona kwenye simu. Baadaye yule dada hakulipwa pesa yake, na hivyo akaenda mbele za vyombo vya habari kutoa mkanda wote. Biblia inasema manabii wa kweli wa Bwana hawawezi kukutwa na skendo kama hizo. Haleluya! Na hivyo mtawatambua kwa matunda yao. Chunguza matunda ya nabii wako. Je, ni kweli ni nabii wa Mungu ama amejivika kwenye vazi tu la kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu mkali? Lakini Biblia inasema nabii wa Mungu hupokea maono na njozi toka kwa Mungu kwa namna ya Mungu mwenyewe. Utasema anapokeaje maono? Hesabu 12 fungu la 6. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sasa je, Mungu anasemaje au anazungumzaje na manabii? Angalia hali inayomkuta nabii wa kweli akiwa katika maono. Danieli 10 fungu la 7 mpaka la 9. Moja kati ya manabii wa kweli hawa ambao wanaeleza uzoefu wao wakiwa katika maono. Danieli sura ya 10, fungua Biblia yako. Danieli sura ya 10 fungu la 7 mpaka la 9. Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu, maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusaziwa nguvu. Walakini nalisikia sauti ya maneno yake, nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu ukawa umeelekewa chini. Na kumbe mmoja mfano wa wanadamu akanigusa midomo yangu, ndipo nikafumbua kinywa changu nikanena, nikamwambia yeye aliyesema karibu nami, E Bwana wangu, kwa sababu ya maono haya huzuni zangu zimenipata, tena hata sikusaziwa nguvu. Maana mtumishi wa Bwana Mungu wangu huyu awezaje kusema na Bwana wangu huyu? Kwa maana kwangu mimi mara hazikusaziwa nguvu ndani yangu, wala pumzi haikusalia ndani yangu. Nimesoma fungu refu sana, sema unamaanisha nini? Danieli anatuambia wakati anapokea maono toka kwa Mungu, ndani yake haikubaki pumzi. Yaani alianguka kifudifudi, akawa hapumui kabisa. Sema sasa anaishije? Mungu anayenena naye anamsustain, anampatia uhai. Haleluya! Ndiyo maana Musa alipanda siku 40 akiwa amefunga kule juu ya mlima bila kula wala kunywa, lakini alikuwa hai. Kwa sababu gani? Mungu alishikilia uhai wake. Ndiyo maana Eliya naye alikaa siku 40 bila kula bila kunywa. Kwa sababu gani? Mungu alishikilia uhai wake. Kwa nabii wa kweli anapokuwa anapokea maono toka kwa Mungu, pumzi inakatika ndani yake. Ukienda kumpima huoni kama anapumua. Mungu anakuwa ameshikilia uhai wake. Ni ishara ya utendaji wa Mungu ya kwamba yeye ni muweza. Haleluya.
Lakini namna ya pili ambayo nabii anapokea maono inasema katika Hesabu 24:16. Kitabu cha Hesabu kimeandikwa na Nabii Musa. Anaandika, anasema, asema yeye asikie maneno ya Mungu na kuyajua maarifa aliye juu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi Mungu akianguka kifudifudi amefumbuliwa macho. Kwa nabii, tunapo kwa mfano tukiwa na nabii hapa mkutanoni na maono ghafla amekuja toka mbinguni, ataanguka kifudifudi mbele yetu, atakuwa lakini amefumbua macho. Kienda kumpima hamtakuta pumzi ndani yake, kwa sababu anapokea maono toka kwa Mungu, anazungumza na Mungu. Swali, je, nabii wako anapokeaje maono? Nikupe tu habari, baadhi ya wanaojiita manabii wa kweli, manabii wa ukweli, baadhi ambao neno la Mungu linawatoa katika kategori hiyo, hutumia ama hufikia hatua hata ya kufanya uganga wa kienyeji ili kuwapata watu kwa maono. Utasema unamaanisha nini? Nabii anatumia uchawi kama wa mganga wa kienyeji, na hivyo anakuona tu unakuja, anasema wewe kwenu una shida hii, una shida hii, una shida hii, una shida hii. Je, ni wapi katika Biblia ambapo nabii yoyote katika Biblia aliwahi kufunuliwa mambo ya namna hiyo ama aliwahi kupokea njozi za namna hiyo? Unapotafiti kwa undani utagundua wengi wanaojiita manabii wa leo wamejitafutia nguvu za uchawi na nguvu za kishetani ili kuwashika na kuwateka watu. Unasema mbona wanafanya miujiza? Wasomea mwanzo katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba hila ya nabii wa uongo anayoifanya ili kuwafumba macho watu wasijue yeye ni nabii wa uongo ni kufanya miujiza. Katika kitabu cha Ufunuo 13:13 inasema, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka toka mbinguni uje juu ya nchi mbele za wanadamu. Nataka niwaambie, kufanya miujiza ndiyo silaha aliyonayo nabii wa uongo inayoficha mambo yake ili watu wasigundue ya kwamba yeye ni nabii wa uongo. Lakini je, shetani anafanya miujiza? Ndiyo. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 7 11 mpaka 12, wakati nabii Musa alipoenda mbele ya Farao akatupa fimbo yake chini ikawa nyoka. Manabii wa uongo nao wale waliotumia nguvu za uganga na umizimu walitupa fimbo zao nao zikawa nyoka. Lakini katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 13 inasema akitokea nabii kati yako, fungu la kwanza mpaka la 5, akafanya muujiza, alafu baadaye akasema andamana nami, achana na Mungu. Biblia inasema usimfuate. Sasa kama nabii wa uongo naye anafanya miujiza, je, miujiza wa nabii wa kweli na uongo inatofautiana gani? Miujiza ya nabii wa uongo haidumu. Yaani anaweza akaonekana amekuponya leo, lakini baada ya siku kadha wa kadha ile hali yako ya kutoweza inarudi tena. Hivi karibuni katika nchi yetu alitokea mtu mmoja naye alijiita nabii, ambaye alisema amepata maono toka kwa Mungu ya kwamba awapatie watu dozi ya kikombe fulani hivi ambao wakinywa wataponywa magonjwa yao. Na watu walisafiri toka kila kona ya nchi, wengine wakatoka hata nje ya nchi kwenda kwa nabii huyu ambaye alidai amefunuliwa na Mungu ili awapatie watu dozi ya kikombe kwa shilingi 500 tu, ili wakikinywa waponywe. Wengi walikwenda, na pengine hata baadhi ya watu walioko mbele yangu ama wanaosikia sauti hii wako walioenda, walienda wakitafuta uponyaji. Na nilifuatilia shuhuda nyingi. Wengi walioenda walipopata ile tiba kwa muda kidogo walionekana wamepona, lakini baada ya muda fulani kwenda mbele hali zao zikarudi tena zikawa mbaya kuliko ilivyokuwa mwanzo. Muujiza wa nabii wa uongo haudumu. Na hivyo miujiza sio kigezo cha kuthibitisha ya kwamba fulani ni nabii wa kweli. Na siku hizi kumekuwa na miujiza ya kila aina.
Kama una smartphone utakuwa unaendelea kushuhudia. Niliona kiklipu fulani, nabii mmoja ni wa jinsia ya kike. Yeye alifanya kituko ambacho kilinifanya nicheke mpaka basi. Yaani amemuita mtumishi wake ambaye amepanga naye kufanya naye maigizo. Basi amekuja mbele, anaona aigizi vizuri, akamwambia piga kelele, piga kelele. Bahati mbaya, kwa sababu teknolojia ni ya kuogopa wapendwa. Bahati mbaya kale kasauti kakawa kamerekodiwa. Na hivyo kwenye kaklipu ukisikiliza unasikia kabisa anamwambia piga nini? Kelele. Manabii wengi wa uongo hutumia maigizo na miujiza mingi kudanganya akili za watu, kuwapoteza. Wengi hufanya matatizo ya watu kuwa mitaji ya makanisa yao. Na hivyo unakuta baba nabii, mama muhazini, mtoto ndio kakaa kitengo si cha kusaini nini, wamepangana, sadaka yote inaenda kwa mtu mmoja. Manabii wa uongo wasitumie matatizo yako kufukua mtaji wa biashara zako. Na nataka nikwambie, kwa sababu wakati huu wa mwisho watu wengi wanakumbwa na changamoto, na hivyo kwa sababu hiyo shetani anatumia changamoto hizo kudanganya watu. Na utaona kwa sababu nimewambia mna smartphone, mnaona viklipu vingi. Niliona nabii mwingine kule South Africa, yeye amewapagawisha mapepo watu wake kwenda kuwalisha majani. Wangapi waliona nabii yule? Yaani amewaita mbele hivi. Alivyowaita mbele akawatupia mapepo. Kumbuka nimewambia manabii wengi hawa wa uongo wanatumia uchawi na uganga. Akawatupia mapepo watu wake, alafu akawaambia Mungu ameshusha mana, kuleni yale majani yaliyo nje, ni mana toka mbinguni. Wakakimbia wakilia kama mbuzi, wakilia kama mbuzi, wakaenda kushambulia kula yale majani. Ripoti zinasema baada ya pale wengi waliugua matumbo. Na wanatumia uganga wa zamani sana na uchawi ambao unapatikana sana Mashariki ya Kati, unaitwa kundalini, na wanautumia kudanganya wengi. Na hivyo wapendwa wangu wa hapa Mbezi, nataka niwaeleze ya kwamba matatizo na shida yako mpelekee Mungu. Haleluya! Usiruhusu shida yako iwe mtaji wa nabii wa uongo. Ninawafundisha tangu siku ya kwanza ya mkutano, Mungu ametualika tuombe, tumpelekee haja na shida zetu. Na hivyo tunapomaliza, ngoja nikukumbushe tena vipimo vya nabii wa kweli. Kipimo cha kwanza, lazima amkiri na kumuinua Yesu. Nabii wa kweli hawezi kujiinua mwenyewe hata kidogo. Jifunze katika Biblia, manabii wote wa kweli hawajijiinua, wote walijiona wako hafifu sana. Isaya alisema, mimi ni nani? Midomo yangu ni michafu, sistahili. Manabii wote walijishusha, lakini manabii wa leo wanajikweza sana, wanajiita majina ya kujikweza. Utasikia mtu anajiita transformer, mtu anajiita bulldozer, mtu anajiita, wanajitafutia majina makubwa ya kujikweza, mengine hata wakijiita majina yanayokufuru kabisa. Kipimo cha pili cha nabii wa kweli niliwaambia lazima ainue sheria na neno la Mungu. Leo nimewaambia tu kidogo kuhusu sheria ya Mungu. Iko siku tutajifunza kwa undani sheria ya Mungu. Nabii yoyote wa kweli lazima aikili, aishi, aifundishe sheria ya Mungu kama ilivyo bila kupunguza hata moja. Lakini nabii wa kweli lazima aite watu kwenye toba. Lazima awaite watu kutubu. Maana wapendwa, bila kutubu tutajidanganya. Ninaweza nikakuombea upokee baraka, ukapokea baraka, lakini bila kuyafanya maisha yako kutubu dhambi na kuachana na uovu, hauwezi, haitakusaidia kitu. Hata nikuombee upate utajiri wote duniani, hautakusaidia kitu ukipoteza roho yako. Ndiyo maana kila siku nasema ni heri kumpelekea Yesu shida na changamoto zako. Ni heri kujiweka wazi mbele zake ili akusamee, akusafishe na akutakase. Lakini kipimo cha nne, nabii wa kweli unabii wake lazima utimie.
Na kipimo cha tano, nabii wa kweli lazima matunda yake, maisha yake yatathibitisha, unyenyekevu wake utathibitisha kwamba yeye ni nabii wa kweli. Lakini kipimo cha mwisho, nabii wa kweli lazima apokee maono na njozi toka kwa Mungu. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 fungu la 21 mpaka 26, Yesu anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, kwa jina lako hatukutoa pepo, kwa jina lako hatukufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu mtendao maovu. Kwa nimewaambia kutenda miujiza sio kigezo. Nabii Yesu anasema siku ya mwisho wataenda, wanasema, Bwana, mbona tumefanya miujiza kwa jina lako, tumetoa pepo kwa jina lako? Anasema, ondokeni nyinyi mtendao maovu. Walitoa kwa jina la Yesu, lakini sio kwa nguvu zilizotoka kwa Yesu. Kwa nguvu walitumia nguvu zilizotoka kwa yule muovu Shetani. Na ndiyo maana manabii hawa wa uongo ni waoga. Daima manabii wa uongo huwakataza hata washiriki wao kwenda kwenye mikutano ya ibada, kwenye mikutano ya dini, kwenye mikutano ambapo neno la Bwana linatangazwa, kwa sababu wanajua katika mikutano hiyo uongo wao unaweza kufunuliwa. Na hivyo wanawaambia baadhi ya waumini wao wasiende, wasiende, wasiende. Wanawazuia wao wenyewe. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 22 ya kwamba wao wenyewe hawataki kuingia kwenye uzima wa milele, lakini pia wanawazuilia watu wasiingie katika uzima wa milele kwa kuwakataza kusikiliza maneno ya Mungu, kwa sababu wanajua itafunua uongo wao. Katika kitabu cha Mathayo hiyo 7, Yesu anaendelea kusema katika fungu la 24 mpaka 25, basi kila asikiae hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi wake umejengwa juu ya mwamba. Haleluya! Yesu anasema ikiwa utasikia maneno yake, maneno ya Yesu ambayo yanapatikana katika Biblia, haleluya, sio maneno ya njozi ya mtu fulani, sio maneno ya ufunuo wa mtu fulani, maneno ya Yesu yanayotoka katika neno lake. Kila asikiaye na kuyatenda atafananishwa na ajengaye nyumba katika mwamba. Haleluya! Na ndipo anamalizia katika 26 na 27, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake litakuwa kubwa. Jioni ya leo ninakualika uchague kusikiliza maneno ya Bwana. Haleluya. Mimi ninamuomba Mungu anisaidie daima niendelee kusikiliza na kuyatenda mapenzi ya Bwana. Ikiwa na wewe unasema na mimi ninamuomba Mungu anisaidie ili niendelee kusikia na kuyatenda mapenzi ya Bwana, nijenge imani yangu katika mwamba ambaye ndiye Yesu. Jioni leo ikiwa unasema na wewe unatamani kufanya hivyo, simama pamoja nami tunapokwenda kuomba na kuhitimisha sehemu ya mikutano ya leo. Jioni ya leo nataka nikuombee. Nataka nikuombee kwanza Mungu akulinde, ailinde imani yako, uijenge kwenye mwamba, mwamba ambaye ndiye Yesu, ili upepo wa mafundisho ya ajabu yasiyotoka kwenye Biblia unaoletwa na manabii wa uongo usikufagie. Lakini jambo la pili, nataka nimwambie Mungu akulinde mwili wako, aitunze afya yako, akufanikishe katika mambo yako, ili unapoendelea kumchagua Yesu. Maana yeye alisema, wanafunzi wake walimuuliza ya kwamba Bwana, tukikuchagua tukikufuata wewe tutapata nini? Akawaambia, mtapata 100 duniani, lakini pia mtaupata ufalme wa mbinguni. Haleluya! Na hivyo nakuombea upate vya duniani, lakini upate pia ufalme wa mbinguni. Haleluya! Na hivyo jioni leo, ikiwa wewe ni mgonjwa katikati yetu, Sehemu fulani inakuuma, ikiwa ni kichwa, ikiwa ni tumbo, ikiwa ni mguu, ikiwa ni moyo, popote unapoumwa, una uvimbe, una ugonjwa fulani hivi ambao kwa kweli hata madaktari wameshindwa. Lakini sio tu habari ya madaktari, una ugonjwa unasema, Bwana, jioni ya leo nataka aniponye. Wakati ninaomba, wewe utashika sehemu ambayo ni ya ugonjwa wako. Lakini kama unaumwa mwili mzima, una magonjwa ambayo yamesambaa mwili mzima, wewe utashika moyo wako, utasema, Bwana, niponye mwili wangu. Lakini jioni ya leo nitaomba kwa wale ambao wamefungwa na nguvu za shetani. Na hivyo wakati kila jicho likiwa limefumbwa, unahisi shetani amefunga mambo yako. Labda unahisi ya kwamba kuna mambo fulani, kuna nguvu za giza zinadhihirishwa katika maisha ama katika familia yako, na unatamani Bwana ayafungue maisha yako. Wewe utanyoosha mkono wakati kila jicho likiwa limefumbwa. Lakini jioni ya leo ninataka niwe na ombi maalum kwa watu ambao wanasema kwa kweli sisi tunampa Yesu maisha yetu. Tumegundua maisha haya bila kumpa Mungu hayana maana, na ya kwamba yeye pekee ndiye anayeweza kuwa kiongozi wa maisha yetu. Watu wa namna hiyo jioni ya leo ninaenda kuwaombea. Sitakuomba unyoshe mkono, ila kwa sababu sauti ya Mungu umeisikia na ndani ya moyo wako umefanya maamuzi, nitakwenda kukuombea. Tufumbe macho yetu. Baba na Mungu mwema, jioni ya leo tumeangalia kwa namna ya kipekee ufunuo wa neno lako, jinsi unavyofunua hila za manabii wa uongo, na tumeona vipimo karibu 6 ulivyoviweka katika maandiko matakatifu vitakavyotusaidia kujua kutofautisha kati ya nabii wa kweli na nabii wa uongo. Na hivyo ninakusihi usaidie neno hili likaote mizizi katika mioyo yetu, ili ya kwamba shetani asije akalinyakua ikawa kama mbegu iliyopandwa katika njia. Ninakusihi Yesu wangu mwema, neno hili likawe na manufaa makubwa katika mioyo ya watoto wako wanaoishi katika kizazi hiki, kizazi ambacho unabii unatimia kwa kasi na kwa namna ya ajabu kabisa, kizazi ambacho manabii wa uongo wametokea duniani na wanatumia matatizo ya watu kutajirisha mifuko yao na kupeleka mbele ajenda zao. Na tumeona Ufunuo imetufunulia waziwazi ya kwamba ajenda kuu ya nabii wa uongo ni kukusanya watu chini ya bendera ya mpinga Kristo. Na hivyo wasaidie watoto wako wapone, waondoke katika madanganyo hayo. Ikiwa yuko mtu fulani pengine amegundua ya kuwa mahali alipo mtu aliyemtumainia ya kuwa mwalimu wake wa dini, mtu aliyemtumainia ya kuwa ndiye nabii wake wa leo, ameona kwa vipimo vya Biblia mtu huyu ni nabii wa uongo, na hivyo anajiuliza nifanyeje? Ninakusihi Yesu Kristo, muonyeshe njia ya kufanya, kwa sababu watu wanapokupokea wewe huwaonyesha njia ya kufanya. Baba yangu mwema, jioni ya leo natambua wako watu wana mahitaji ya kimwili, wako watu ni wagonjwa, wanaumwa, wengine wanaumwa migongo, wengine wanaumwa miguu, wengine wanaumwa vidonda vya tumbo, wengine wanaumwa mioyo, wengine pressure, wengine wanaumwa HIV, wengine wanaumwa magonjwa mbali mbali, wengine wanaumwa figo na kadhalika. Yesu, ninakuomba kila mtu kwa ugonjwa wake, ninakusihi Baba, jioni ya leo ukatembee tena katika mkutano huu na kuwaponya watoto wako. Kila anayeumwa kwa kila sehemu aliposhika mkono wake ukafunikwe na mkono wako usioonekana, pakafanyike moto, ikapita umeme toka mbinguni na kuingia katika mwili wake na kumponya. Na kwa sababu ya imani yake ya kweli, Baba, tenda muujiza, aondoke akiwa amesikia nguvu za mbinguni zimegusa mwili wake. Baba yangu na Mungu wangu mwema, jioni ya leo wako watu wamefungwa na nguvu za giza, wengine wamelogwa zamani sana hata wakiwa watoto wadogo, wengine wametegewa njiani, lakini wengine wamefungwa na nguvu za shetani kwa sababu walijiingiza wao wenyewe kwa namna moja ama nyingine. Pengine walienda kwa waganga, pengine walienda kwa wasafisha nyota, pengine walienda kwa wanaotumia majini, na hivyo wakafanya makao na nguvu za shetani. Jioni ya leo, Mungu wangu mwema, naombea watu hao.
Kwa sababu wanafanya maamuzi ya kukuchagua wewe Yesu na kusimama na kweli yako. Waokoe watoto wako. Nguvu na kamba za kuzimu haziwezi kushinda watoto waliokuchagua wewe, kwa maana ulisema hakuna nguvu za kuzimu zitakazowashinda. Ninakusihi, kata kata minyororo na kamba zote zilizowafunga watoto wako, watoke wakiwa huru. Naombea watoto wadogo kuanzia vichanga mpaka watoto wengine Baba, na kusihi watoto wanaozaliwa katika kizazi hiki kibaya kilichopotea katika maadili, walinde, wakue wakikupenda wewe Mungu na kukupendeza. Mchana wa leo, jioni ya leo, naombea wafanyabiashara, naombea watu wa makazini, naombea watu walio katika ndoa wanaokabiliana na changamoto, naombea wanafunzi, naombea wafanyakazi, na kusihi kila mtu kwa hitaji la moyo wake, kutana naye na ukamponye jioni ya leo. Tunapotawanyika kwa muda na kesho kukutana tena, ninakusihi Yesu wangu, wale ambao umewaita, wale ambao umegusa mioyo yao ya kwamba wafanye maamuzi ya kubadili maisha na kukuchagua wewe, na kusihi tunza uamuzi wao mpaka wakati utakapofika wa kuudhihirisha hadharani. Endelea kuwatia moyo, walinde, wahifadhi, shetani asiwaguse wala kuwarudisha nyuma. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Mungu awabariki na usiku mwema.